Baada ya hilo pia tumepokea maoni mengi sana kuhusu kureset password. Watu wamekuwa na changamoto kubwa sana. Kila mtu amesahau password yake, lakini akiingia anaambiwa reset password, hakumbuki. Zikatimu, ni namna gani sasa muombaji wetu wa ajira za elimu na afya anaweza akareseti password yake au nywila kwa Kiswahili kwa unafuu zaidi na akaweza kuendelea na mchakato wake wa kuomba ajira?
Nashukuru sana ndugu mtangazaji, dadangu. Kwanza nataka nizungumze mazingira gani yanatokea mtu mpaka anasahau password.
Ndiyo.
Wapo wale ambao mwaka jana wamejisajili, inawezekana mpaka sasa hivi imefika miezi 7 mpaka 10 hivi toka zile zitangazwe.
Ndiyo.
Kwa hiyo mtu inawezekana mambo mengi ya dunia amesahau username yake pamoja na password.
Ndiyo.
Lakini inawezekana mwingine ni mwombaji mpya, lakini pia amejaza juzi akasema ah, hapana, leo najaza na mambo yangu mengi, kesho nitamalizia. Lakini anaingia pia amesahau nini? Password. Sasa kwenye mfumo hapa kama unavyoona kwenye skrini yako hapa pameandika sehemu pameandikwa badili nywila.
Ndiyo. Ehe.
Ukipabofya hapo palipoandikwa badili nywila, itakutaka uingize jina la mtumiaji ambayo ile index namba yako. Na ile index namba yako, kama wewe ni mtahiniwa wa NECTA utaandika ile S au P na ngapi ngapi, au kwa mfano wewe mtahiniwa nje ambao umefanya verification kule NECTA amekupa namba ya utambulisho, unaandika EQ whatever whatever whatever. Kwa hiyo unaikliki hapo, kama ukiikosea namba yako kuingiza na kama hukujisajili haiwezi kwenda mbele. Kwa sababu mimi nimeshajisajili tayari, itaweza kunipa room ya kwenda mbele.
Mbele zaidi. Ehe.
Baada ya hatua inayofuata unaandika jina lako la kwanza ulilojisajili na kuja utaandika jina lako la mwisho ulilojisajili. Kwa mfano hapo unaandika jina lako kama mimi la kwanza vile nilipojisajili na jina la mwisho kama nilivyojisajili. Hapo mfumo utakutaka uandike mwaka wako wa kuzaliwa. Wakati unajisajili uliandika mwaka gani?
Okay.
Hapa nataka tuangalie mtu ambaye anabadili password ni yule mwenyewe aliyejaza. Isitokee mtu ambaye ana taarifa za mtu mwingine anataka kuharibu maisha ya mtu mwingine. Ndio maana tumeingiza, kwa sababu mtu wewe wakati unajaza umeandika taarifa zako sahihi na unakumbuka mwaka wako wa kuzaliwa. Una click hapo unaandika mwaka wako ule ambao wewe uliujaza wa kuzaliwa. Kama utakosea hautokupeleka mbele. Lakini kama ume nini, kwa mfano hapa subiri nirudi nyuma. Ndipo mimi nisajili nimezaliwa mwaka 90 mfano.
Ehe.
Lakini hapo kwa mfano nimesema hapa nimezaliwa mwaka 89, umeenda mpaka hapo, unaweka hapo au yani ndio hivyo. Baada ya hapo atakwambia mfumo uandike ile nini? Nywila yako.
Nywila yako.
Yes, ukikiliki nywila yako.
Hiyo nywila ni mpya au ni ile ya awali sasa Ah, okay.
Hapana, ile kwanza umeshaisahau tayari.
Okay.
Umeelewa mpaka hapo?
Okay.
Sasa unaandika nywila mpya ambayo wewe umefanyaje?
Ehe. Ehe.
Unaitaka sasa unaikumbuka. Ile ya kwanza umeshaisahau. Baada ya kuandika mwaka wako wa kuzaliwa, basi utakupeleka hiyo mbele, uendelee. Utakilika hapo endelea.
Asante.
Baada ya hapo ndo utaandika nywila yako mpya.
Mpya sasa.
Ehe, baada ya hapo utahifadhi, utarudi kwenye mfumo.
Ndio.
Hapa utaandika username na ile nywila yako ambayo ulioingiza, then utabofya ingia tayari kwa ajili ya kwenda kuendelea kujaza.
Hatua zaidi. Asante Zikatimu, tuna msikilizaji wetu hapa. Okay, alikuwa hewani ametoweka. Basi tunaweza kuendelea na maswali mengine ya mtandaoni. Ama huyu ni Salmu Adamu anasema kwa ambao tunapata tatizo la mfumo kutuandikia bad credentials, kwa sisi ambao tulishaomba tayari tarehe 7 mwezi wa 9 2020, tunaomba tutatuliwe tatizo hili.
Nashukuru jibu lake hilo hapo. Kama unaandika bad credentials, maana yake hapo inawezekana username au password kimojawapo unakikosea.
Ndio. Sawa sawa.
Ya, kwa hiyo hapo huyo mtu aende hapo paandikwa badili nywila aweze kubadili.
Ndio.
Na mtu anasema labda username ni ipi? Ni username ni ile index namba yake ya kidato cha 4 mkwaju mwaka wake wa kumaliza kidato cha 4. Mfano andika S4010-0004 mkwaju 2009. Hiyo ndiyo username yake.
Asante, naomba tupokee mtazamaji. Tukirudi Zikatimu utaelezea vizuri namna sahihi ya kuandika namba index number, kwa sababu inavyoanzwa labda ile S nukta zile namba dash, lakini kuna mwingine unakuta badala ile dash anaweka stroke au anaweka nukta na kadhalika. Kwa hiyo hivyo pia vimekuwa vikichangia sana Kwa waombaji wetu kupata changamoto kwenye mfumo. Naomba tumsikilize msikilizaji wetu hapa alafu tutaweza kuendelea. Halo?
Halo,
Habari za saizi?
salama kabisa.
Karibu, karibu, uko live kwenye TAMISEMI TV na tunaomba tukuhudumie.
Asante.
Ndio.
Unaongea na Salehe Salim, jina langu.
Sawa.
Sasa nilikuwa nafanya application
Ndio.
hizi za ualimu hizi, lakini nimekutana na changamoto moja leo, ni kama siku ya tatu nakutana nayo.
Ndio. Ndio.
Changamoto ipi? Pale kwenye sehemu ya kujaza teaching subject, somo la napata error pale, inaniambia no subject record found, kwa maana sioni option ya kuchagua somo la kufundishia.
Teaching subject. Ndio.
Hiyo ni changamoto ambayo nakutana nayo.
Haya, tunaomba index namba yako.
Naomba index number.
Ndio.
Haya, index number ni P 1377
13
77
77
dash 0397
03
97
9.
97
Okay.
slash 2007.
2007. Haya, naomba hapa Zikatimu atakujibu moja kwa moja kutoka studio.
Habari yako brother?
Salama kabisa.
Ni masomo gani? Ni masomo gani wewe umejisajili kama unataka kufundisha masomo gani?
Ni English
Ni English na somo gani la pili?
na Kiswahili.
Okay, naomba nitoe maelezo ni kwamba
Aha.
masomo yaliyopo ambayo yenye nafasi ni yale ambayo, fuatilia tu kipindi, nitoa majibu moja kwa moja kwa watazamaji wote
Aha.
Sawa.
kuondoa mwangwi. Masomo ambayo mtu anayaona pale wakati anajisajili ni yale ambayo yako kwenye kibali.
Okay.
Moja ya somo ambalo huwa halina kibali ambao watu wengi sana wamepiga pamoja na somo la Kiswahili.
Ndio. Oh.
Kwa mwaka huu somo la Kiswahili lilikuwa halina uhitaji. Kwa hiyo mtu kama akiingia yeye anataka akafundishe somo la Kiswahili au somo la ufundi au somo la economics, akiingia hawezi kuona mikoa wala hayo masomo hawezi kuona.
Aha. Ndio. Okay.
Kwa sababu gani? Kwenye mfumo haujaingiza mahitaji ya masomo. Kwa hiyo mtu akiingia anasema mimi nimeingia kwenye mfumo lakini sioni mahitaji.
Oh.
Kwa hiyo mahitaji yanaonekana kulingana na masomo yako.
Mahitaji
Na inawezekana tupo wawili tunajaza tuna masomo tofauti.
yaliyowekwa. Ndio.
Mimi mwingine naweza nikaona hapa naona Dodoma jiji labda kuna nafasi au Arusha kuna nafasi, lakini wewe kulingana na somo lako ukiingia hiyo Dodoma huoni nafasi.
Aha. Nafasi.
Wengine wanapiga sema wote tupo stationary hapa. Mwenzangu akiingia anaona mkoa fulani, halmashauri fulani, shule fulani.
Aha. Aha. Ndio.
Lakini mimi masomo fulani nikiingia sioni. Kwa hiyo majibu yako ni kwamba mtu anaweza kuona sehemu husika, inategemea amesoma nini.
Asante wapenzi watazamaji wetu, mmeelewa kwamba sio masomo yote yaliyoko kwenye mfumo. Masomo yaliyoko kwenye mfumo ni yale ambayo yanahitaji. Mfano wa masomo ambayo hayako kwenye mfumo, yani ukiingia kulichagua hilo somo ili upango ukafundishe, huwezi kuliona, ni Kiswahili. Kisomo la Kiswahili halikupata kibali kwa mwaka huu. Hii inaonyesha kwamba kuna walimu wa kutosha wa somo hilo, ndio maana huwezi kuliona kwenye mfumo kwa sasa. Asante, naomba tumsikilize tena msikilizaji wetu wa pili. Halo? Halo?
Halo?
Habari za saizi?